Well, hii hapa ni ChillnaSky na hii ni ST Bongo. Mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker, nipo na Shilole, waweza kumuita Zuena. Sijui huko unakoishi unaitwa Mama Joyce, Mama Rahma au majina yapo pia?
Mtaani kwetu huwezi kuamini bado majina ya watoto wangu hawajazoea.
Okay.
Ni mimi tu wananiita Shilole, Shish Baby basi.
Shilole. Eh.
Yani niko hivyo.
Kuna mtu yoyote ambaye anakuita mama fulani?
Yeah, jirani zangu.
Oh. Nani zaidi, mama nani?
Mama Edward.
Edward kivipi tena?
Yani jirani zangu ambao mtaani kwangu.
Au majina, okay, sawa. Nasema wanakuita Mama Rahma, Mama Rahma.
Mama Rahma. Mama Rahma, Mama Joyce. Sana sana majina ni hayo hayo tu.
Oh. Shout out kwa Mama Edward, by the way, jirani yake.
Jirani yangu. Ya mwanamke mpambanaji sana kwa kweli, namkubali bila shaka.
Okay.
Kuna watu hujua wanapambana mtaani lakini hawaonekani. Ila kwa kweli mtu akikuhadisia historia yake, unaweza ukasema mimi yule dada anani-inspire pia.
Ah.
Hasa kwenye masuala ya uvumilivu kwenye ndoa. Nadhani mmenielewa. Mama namkubali sana. Hajawahi kukubali kuacha ndoa yake kwa sababu ya, yani ana Kiswahili unasema yani Kiswahili unasema usitupe mbachao kwa msala upitao.
Kasoro kadhaa. Okay.
Sasa ile ina tathmini kubwa sana kwa yule dada, mimi namkubali sana.
Okay.
Yeah.
Shout out sana kwake. Stories za ex wako hazijawahi kukuacha, zimekuwa zikija tu, na ukiangalia kwa mfano last time Nuh Mziwanda amekuwa akikuongelea sana, anasema anakupenda, sijui kama ni kweli au vipi. Hii wao unaipokeaje?
Blaza wewe acha tu na. Yani sometimes unakuta kama hivi niko tayari na mahusiano mengine. Huwa najiuliza, yani
Na Romi alishapiga mkwara.
huwa najiuliza ni kwamba ni stress za maisha inakuwa inamfanya kwamba yani mimi mwenyewe unajua nashindwa kuelewa bro.
Yeah.
Yani yule kijana unakuta alishakuwa na wapenzi, amezaa nao, labda huenda ameishi nao, lakini unajikuta kwenye story zote zikija ni shishi. Sasa mimi huwa sielewi, inaonekana kama mimi ni daraja. Si unaelewa? Ukiona ba amezungumza mara mbili tatu mara katoa ngoma. Sasa kuna siku tulimpeleka hadi polisi. Kwa sababu inaleta reputation mbaya kwangu.
Yeah, kweli kweli.
Sababu mimi sio wa huko, nishabadilika, niko na level tofauti kwenye maisha yangu.
Wewe ni mtu corporate sasa hivi.
Yeah, siwezi kukubali eti napostia picha zangu za zamani na mtu ambaye alikuwa ex wangu hana faida na mimi. Tulishamalizana kitambo almost sijui miaka 8 9 huko. Siipendi kwa kweli, huwa siipendi. Nili wakati nilimpigia simu nikamwambia hivi unahisi unachokifanya? Akasema huwezi kuzungumza na moyo wangu. Moyo wangu ndio unasema. Unasema ise huyu nadhani kadata yuko sawa. Unadhani mmoja kaitwa na polisi pale.
Okay.
Kwani unafanya hivyo? Akasema afande nisikilize. Mimi afande unajua nakuelewa, lakini afande hisia. Inabidi ucheke, mume wangu inabidi acheke aseme da. Sasa naomba tafadhali basi acha kutumia tu picha za mke wangu. Anatoka pale hatujamaliza hata siku imepita, kaenda karudisha tena.
Ah.
Yani unakuta ndo naamini kwamba kuna frustration zipo. Unajua haya maisha haya unapoishi tunatakiwa tuishi kwa heshima na adabu.
Okay.
Kwa sababu kuna kesho. Mimi nimekuwa ni mwanamke ambaye naishi na maex zangu kwa wema sana. Hata mume wangu ambaye naishi naye naishi kwa wema. Ni mtu ambaye ndio uka yangu.
Yeah.
Kwa hiyo huenda labda sasa sijui nisemeje hii. Inabidi sasa tu aelewe kwamba na muda wake ulikuwa umeshapita tayari, akubali. Yeah.
Okay. Na Romi namkera sana eh?
Of course hawezi kukubali kuona mke wake anapostiwa tena. Kuna mkera sana.
Yeah.
Apendi. Na wakati mwingine akiona mimi sitaki reaction anahisi kwamba labda na mimi ni miongoni mwa watu ambao nashiriki, nitashiriki nini?
Labda una entertain hivi.
Siwezi kuentertain vitu kama hivyo.
Yeah.
Kwa hiyo najaribu kumwambia tu yule kijana kwa in good way, sio vizuri unavyofanya. Mimi sijawahi kutumia wewe kwenye picha yako yoyote, kwenye kazi zangu au either kwenye chochote, sijawahi. Nimekuacha na maisha yako muda mrefu, hujawahi kunisikia hata nikikuona kwenye radio. Kwa nini wewe unanifuatafuata kila siku? Kwa hivyo hata juzi nimetoka kuongea naye na dada yake akasema hayuko sawa. So nahisi itakuwa hivyo.
Oh. Okay.
Yeah.
Okay. Uchebe uko naye vipi? Mnaheshimiana?
Tunaheshimiana. Mimi naheshimu kila mtu na maisha yake. Sina tatizo naye.
Oh yeah.
Yeah.
Okay. Sawa sawa.
Yeah.
Tuongee tukio ambalo lili trend sana na likakuingiza, likakupa hasira. Alikiba alipokuwa anazindua album yake, kaenda vizuri, nilikuwepo, ulipendeza, viatu sema vilikuwa vina virefu vile, vilikupa shida kidogo.
Of course. Vile viatu vilikuwa ni virefu. Najua mambo ya kuagiza vitu online na shida sana. Lakini ile siku nayo ilikuwa na changamoto nyingi.
Ulipambana lakini.
Kuna muda navaa zile kamba ukizifunga funga kwa damu unakuta itembei vizuri, vinaniumiza, inabidi nifungue.
Ah, okay.
Na of course viatu virefu mimi navipenda lakini havinikubali. Vinakataa, sasa sijui kwa sababu gani. Kuna watu wengine wanatembea tu wana slay vizuri, mimi inakuwaje changamoto?
Aha. Wewe una aina yako ya viatu, so hamna namna.
Ya.
So ikatokea hilo alichokiongea Ali, lakini mara ya mwisho kwa sababu naona ni amani kabisa. Nataka nijue kile ambacho tulikiona Kigoma mlipozungumza na Ali alivyokuita, unajua mkamaliza pale, ni kweli ameisha na mko vizuri na Alikiba sasa hivi?
Yeah. Yeah, of course hatuko, yani hatuna ubaya. Tuko vizuri na siku ile aliniita mwenyewe kwa upendo.
Aha.
Nadhani unajua sometimes publishing tu za mitandao ndio huwa zinaletaga watu waweze kuwa na hasira zaidi.
Yeah.
Lakini sina tatizo naye na hana tatizo na mimi. Na hata juzi wimbo wangu aliupost huu niloutoa, sikuona tatizo lolote, yani hamna shida, ila hizi mambo tu za watu kutaka kuona watu wanagombana, nadhani ndio wananchi wanapenda hivyo.
Okay.
Lakini tuko sawa kabisa. Yeah.
Na Esha Buheti, mmewahi kuwa na tofauti yoyote kabla ya hapo?
Mimi sikuwahi kuwa na tofauti naye. Esha ni dada yangu, kwa hivyo asijawahi kugombana naye. Na ni hivyo, na wanaotugombanisha ni watu hao wa mtandaoni. Kwa hiyo tuna bullshit. Kwa hiyo tunachoangalia ni anafanya biashara yake na mimi nafanya biashara yangu, kwa hiyo tunaheshimiana. Kwa hiyo kuna watu tunatafuta kutengeneza conflict za watu tugombane, kitu ambacho mimi sitakikubali wala yeye Esha hawezi kunikubali.
Okay. Oh yeah.
Yeah.
Okay. Speaking of ugomvi, kuna watu wawili tunaendelea na listi hii.
Yeah.
Sijui uko naye vipi? Snura aliongea sana kwenye hiyo kipindi cha Ali na watu wakaisa na kulenga wewe. Ulichukuliaje?
Mimi na majibu yanakuja kama ambavyo ulivyoona. Yaani repetition mtu anaileta, anaizungusha we, atajaribu kutugombanisha, lakini kwa sababu sisi wenyewe unakuta mimi Ali ananikubali, labda na mimi namkubali. Tunapokutana mahali atakwambia tu ukweli kwamba bwana yale mambo achana nayo, twende na maisha mengine, si unaelewa? Haya, unabaki unapata aibu ni wewe ambaye ulienda ukauvaa ugomvi ambao haukuhusu. Haya, sisi tumeelewana, tuko vizuri, wewe umefaidika na nini? Kwa sometimes unabidi ukiona watu wamegombana achana nao, wewe endelea na mambo yako. Sasa nimegundua wasanii wa Bongo wanapenda sana kupita kwenye kiki za watu. Yeah, sasa umefurahia mimi nimegombana labda na mtu fulani, ukapita naye mpaka ukatoa na wimbo. Unaona? Sasa vitu ambavyo sisi tumeelewana huku na tumeimba na kone na mimi tumefanya show moja, hivi unabaki unashangaa ilikuwaje? Unajikuta kumbe wewe ndio unapenda watu wagombane. Kwa mimi sioni vibaya, waendelee. Na mimi nashukuru Mungu kwamba jambo langu nikifanya sijui kwa nini nakuwa na mwitiko mkubwa. Na ni basi tu.
Yeah, una charisma, watu wanapenda.
Yeah. Nadhani, yeah, bila shaka.
Okay. Like, Snura amewahi kusema kwamba katika historia ya kutoelewana kwenu kwamba unamuonea wivu.
Ya, wivu wa nini hapo sasa kaka? Tuna kwenye wivu upi? Ndio na mimi ndio niko nakuuliza. Yaani namuonea wivu. Unajua mtu akisema namuonea wivu kwa kitu fulani, tunataka kujua ipi talent inaonekana.
Labda ana talent sana labda.
Talent, kama una talent, show your talent.
Okay.
Alafu watu waseme kama una talent na ina talent inakuletea nini? Maana tunataka talent on. Mfano kama tunaona Diamond Platnumz ana talent saizi yuko wapi?
Yeah.
Mafua kila sehemu. Mimi ndo nataka nimuonee wivu Diamond. Sasa mimi namuonea wivu dada kwa sababu gani? Yani si yani hata kidogo, yani kipi bro? Can you imagine? Yani kwenye nini? Maana sioni chochote.
Okay.
Yeah.
Okay.
Siwezi kumuonea wivu kwenye chochote. Yaani mimi mtu ambaye hajanizidi kitu chochote siwezi kumuonea wivu.
Yeah.
Mimi naangalia mtu ambaye wenye level zangu ndo napambana nao. So siwezi kupambana na yule dada. I'm sorry to say that.
Okay. Okay.
Yeah.
Sawa. Baba Levo ni mtu wako wa karibu sana, lakini juzi sijui ilikuwa ni utani ama vipi, kama mkazinguana tena, ilikuwa ni kweli kuna kitu kilitokea, vyombo viligongana au?
Amna, unajua Baba Levo ni mtu wa masiara sana.
Ah, okay.
Yeah, hatuwezi kugombana. Baba Levo ananiheshimu. Sana. Unaweza kugombana Baba Levo pia hatugombani, tunanuniana kabisa na kublokiana juu.
Kabisa.
Lakini sio hivyo ambavyo kama ugomvi labda uliotokea juzi. Huo sio ugomvi.
Okay.
Yeye tu mwenyewe kwa na mipango yake na hapa na pale. Basi, lakini Hakukuwa na ugomvi wowote, na nimeona repetition ya watu imekuwa kubwa. Imekuwaje? Kwa nini Baba Levo kakufanyia hivi? Nadhani ndio walichokuwa wanakitaka. Lakini hakukuwa na shida yoyote. Mimi sina tatizo na yeye na hawezi kugombana na mimi. Sijui labda baadaye huko. Lakini kwa sasa hatuwezi kugombana na Baba Levo. Anagombana na mimi kwa sababu gani? Mimi ni dada yake, naishi naye na namjua vizuri. Kwa hiyo hawezi kugombana na mimi. Kuna watu wanaweza kugombana na mimi, sio Baba Levo. Tunaheshimiana sana na kuthaminiana.
Wewe unaonaje pale ambapo kitu kama hicho kinatokea, reaction inakuwa kubwa ukilinganisha na kitu ambacho cha maendeleo?
Yeah. Ndio hivyo, si ndio unaangalia sana, unaona wabongo wanapenda sana vitu vya umbea kuliko maendeleo. Nadhani Baba Levo angepost kwamba I have new house, sidhani hata kama watu wangeangalia. Uongo kweli?
Mwamko ungekuwa mdogo sana.
Sana, lakini kwa sababu ameenda kugonga pale ambako anajua kabisa hapa nikigonga watu wataamka. Sasa unajua mimi na Baba Levo ambavyo tulivyo. Kwa hiyo watu wanapenda kushangilia au kupublish hapo sasa.
Publish, sawa.
Kupublish vitu ambavyo havina faida ili tu waone baina yao kwamba wamegombana kweli.
Okay.
Sasa kwa mfano tulikuwa tumegombana kwa kweli, wao wangepata faida gani? Kwa mfano tunaishi vizuri, tuko safi. Mwenyewe anasemaga we are good. Yeah.
Okay. Moja kati ya watu ambao najua walikuwa wanakukubali sana lifestyle yako na ulikuwa naye karibu, Vanessa Mdee, na ndio hivyo ameacha mziki na maisha yake na nini.
Yeah.
Mkoje naye? Naona ni miongoni mwa watu ambao wanaweza hata akamjibu reply au nini, ni wewe. Mkoje naye? Mnawasiliana?
Mimi nawasiliana na Vanessa kwa sio mara nyingi tunawasiliana kwa kuna vitu vya msingi.
Okay.
Tunawasiliana labda Shishi, I have do something, ataniongelesha hivi na hivi. Kwa hivyo tuna vitu kwa ajili tu ya maisha.
Yeah.
Yeah.
Maendeleo zaidi.
Kwa ajili ya maendeleo zaidi, kama ana kipindi chake kile ambacho anakifanya.
Yeah.
Kwa hiyo anahitaji labda ku show, I mean mini show something kule, sijui unaelewa. Yaani tuko tu vizuri kwa kweli. Na ananikubali kwa sababu anaelewa mindset yangu mimi nataka nini. Yaani mimi ni mwanamke wa aina gani? Yaani ananikubali yani mwenyewe. So mimi namkubali sana pia na nimefurahi kuona. Yaani unajua sometimes kitu kama hakikupi yaani Vanessa ni mmoja wa wasanii hapa Tanzania ambao alikuwa anatumia pesa nyingi kurecord music, kuitengeneza marketing.
Branding ya muziki wake, marketing nini. Yeah.
Na alivyoenda kurealize ni ukweli kwamba anatengeneza kitu kikubwa lakini mapokeo madogo.
Mapokeo madogo.
Kwa hiyo ukikaa ukijitathmini unaona kabisa kwamba bana basi niangalie upande mwingine, lakini natumia atarudi tena kwa sababu bado game inamhitaji Vanessa.
Kabisa, kabisa.
Vanessa ni Vanessa.
Ameondoka, yuko hot.
Yeah, na ana uwezo wa kufanya tena kitu kingine na mambo yakarudi. Nchi yetu pia nadhani bado haijakubali talent za wasanii wetu ambao tuko nao. Unaweza kukuta msanii amejibrand vizuri, anaenda kuandaa tamasha lake. Unakuta pia mapokeo tena sio mazuri, unaelewa?
Yeah.
Kwa inakuwa na mvunja moto. Na kawaida sana ya kuona kwa sababu anishakutana na Shishi barabarani au nimekutana naye supermarket, nishamuona naenda kwenye show yake kufanya nini? Hapana, wenzetu wanathamini sana wasanii wao. Wanakuta show za wata wa Nigeria wanajaza kweli kweli kwenye maarena yao.
Kabisa. Yeah.
Mara ya mwisho mimi kuona sehemu zimejaa sijui ilikuwa lini. Labda hata wewe brother unikumbushe ni wapi?
Hapa Bongo. Sijahudhuria show nyingi, lakini tunaona hakuna show nyingi siku hizi, zile kama labda kama Fiesta, ni labda Afro East mwisho ya kina Harmonize juzi, basi sio nyingi.
Hakuna kama Fiesta zamani. Yes, yeah. Sio nyingi.
Yeah.
Kwa hiyo yani sasa hivi imekuwa tofauti. Sasa sijui najiuliza swali. Ni wasanii wetu pia na wenyewe wamezidi kubang sana. Yaani
Kimsingi industry ni ngumu ya muziki, ngumu sana.
safi nadhani kweli.
Na wewe pamoja na kwamba ume venture kwenye biashara na ujasiriamali na hivi, bado muziki unaofanya, lakini kwa mara moja moja.
Yeah.
Nataka nijue wewe focus yako sana, akili yako iko kwenye muziki sana kama zamani sasa hivi?
Niwe mkweli kabisa mbele za Mungu, akili yangu iko 50-50. Muziki siwezi kuuacha kwa sababu naupenda.
Oh yeah.
Na muziki naendelea kufanya kwa sababu kuendeleza kukuza biashara yangu. Biashara ndio naifocus zaidi kwa sababu siwezi kuimba muziki muda wote. Kwa kuna muda ambao unatakiwa niendeleze biashara na inaendeleaga, lakini muziki una wakati ukifika unaumwa huwezi kwenda kupanda kwenye stage.
Kabisa.
Ya, kwa hiyo na niko kwenye kuinvest sana sana kwenye biashara yangu, lakini huku nikiendelea kuwapa burudani wananchi.
Burudani, neno sahihi kabisa.
Yes, yeah.
Na niliona umeingia studio na Barnaba.
Yeah.
Ndio ile kitu nikatoa.
Mnapika. Okay.
Yeah.
Na Barnaba ni mtu ambaye wewe katika muziki wako ameandika nyimbo nyingi sana, au sio?
Yeah.
Kuna mtaendelea tena, ataendelea tena kukuandikia in the future?
Yeah, Barnaba ni amekuwa akiniandikia hit song nyingi sana, to be honest. Na hata nyimbo hii ya Mama Ntilie ambayo nimeitoa hivi juzi ni yeye ndio aliandika. Kwa hiyo nitaendelea kumtumia sana kwa sababu ananipatia. Yeah, ananipatia sana, na Barnaba ni producer mzuri, na vile vile hata ukimwambia ni mtu mwenye utu. Kwani hana longolongo kwamba Barnaba nataka kitu fulani, au kwambia mama sikiliza, kuna idea nimepata, nataka urudi mjini. Naona kuna mahali kuna gap. Hebu pita hapa. Hebu njoo tufanye hivi. Tunakaa vizuri. Kwa ni msanii ambaye pia hana roho mbaya. Yaani miongoni nikiambia wasanii ambao hawana roho mbaya, Barnaba number 1 pia.
Okay.
Yeah, ni mtu ambaye yuko kwenye listi zangu. Maana anatoa msaada kwa wasanii wengi sana. Barnaba ni mwandishi wa nyimbo nyingi sana za wasanii hapa, japokuwa wengi hawampi shout out.
Ah, wanakausha.
Yeah, wanakausha. Lakini mimi naona sio vizuri kutompa mtu shout out yake kwa sababu ameandika na nyimbo imeiti, si useme. Kwani kuna shida gani? Utaonekana wewe ni mboya, hujui kuandika. Kina Rihanna huko, Rihanna sasa kama ni mwandishi. Wana sasa, lakini panaandikwa heshima iko pale.
Wanaandikiwa nyimbo zao zote.
Songwriter ni nani, si nani hivyo. Kwa nini huku haijawahi?
Na heshima haishuki ya msanii.
Wewe umeimba kama, kwa sababu mwandishi sio kwamba anaweza kuimba kama wewe. Mungu kampa kila mtu kipaji chake. Mwingine mwandishi sana wa kuandika nyimbo, mwingine mwandishi wa kama hivi kijana hapa na yeye kazi yake ni kunirekodi mimi, hapa nimekaaje. Yaani hivyo kila mtu na kipaji chake.
Okay.
Kwa hivyo mimi nataka nilikazie hili swala, maana naona malalamishi yamekuwa mengi. Na wasanii tena wakubwa hawa hawa unaowaona wengi hawatoi credit kwa vijana ambao wanawaandikia ngoma.
Hawatoi credit.
Na ni kweli mtu unakuta kuna msanii akwambia, sister mimi ndo niliandika ile ngoma. Wewe alikupa nini?
Waamini.
Ah, we sister acha tu. Waache, hii nataka niikazie. Kwa sababu nawajua.
Yeah, kweli.
Siku nikitulia majini yangu ya Kinyamwezi yakija nitawachana kwa majina.
Utawachana? Kweli.
Sababu yule msanii angeimba yeye ile nyimbo, amini yule chipukizi, nadhani angetoboa, lakini ameamua kukupa kwa heshima, dada, imba.
Kakupa wewe, imekupa riziki imeenda.
Usimpe basi hata chochote. Na kuna wakati ikifika wanawakatia na simu.
Na nishaoneshwa hata conversation na msanii mmoja mkubwa, nilishangaa sana.
Sasa sio vizuri.
Yeah.
Kwa hiyo tujaribu kuwa, uwezi kuwa tu kwenye kila siku huko wewe, mpe na mwingine nafasi. Ndio tunatakiwa kusaidiana namna hiyo.
Okay. Okay.
Yeah.
Ujumbe mzuri sana kwa Shishi, na amesema siku moja yale mashetani ya Kinyamwezi yakimpanda atawataja, hajali mtamaindi ama vipi, sababu anatetea wadogo zake.
Yeah. Kabisa. Ah, mimi sijai kujali kwenye maisha yangu bro. Yeah, sijai kujali na sitajali. Yaani nitawaambia tu tena kwa majina. Yaani kwa majina kabisa, na wewe huyu hapa fulani na fulani alikuandikia nyimbo hii. Nyimbo hii hapa ndio.
Mbona umekausha?
Mbona umekausha hujasema?
Okay.
Ya watu kwa sababu wanataka kujua pia, mtoto anaweza kupata riziki, mimi nikamuita niandikie ngoma nikampa laki 5 yake hii.
Ehe.
Maisha hajaenda. Yamesogea.
Okay, okay.
Yeah. Something like that.
Umekuwa karibu sana na Diamond kwenye yeye kama mwanamuziki, lakini pia katika maisha binafsi, mawifi zako, na kama sikosei, Zari ndo alikuwa your favorite, si ndio?
Yeah. Yeah.
Na amewahi kukupa shoutouts mara kadhaa. Kwa nini Zari?
Nadhani damu tu ziliendana vizuri, na vile vile mimi ni muwazi kwenye vitu. Hata na yeye simu mwenyewe alikuwa anajua kwamba nilikuwa nampenda sana. Na nikiangalia ndo amemletea mtoto watoto wa kwanza yeye kutoka kwake. Kwa hiyo nilikuwa nafurahia tu mimi kiukweli mahusiano yake na yeye. Kwa hiyo hata yeye mwenyewe Zari alikuwa anajua kwamba Shishi anafurahia mahusiano yangu mimi na Nasibu. Kuna wengine pia sio kwamba alikuwa anafurahia kwenye mahusiano, lakini aliona kabisa machoni mwangu kwamba nilikuwa napenda. Kwa hiyo ndio maana unaona hivyo. Yeah.
Na yeye Zari, kama wewe na Zari mmewahi kuwa na ukaribu shikaji, yani mna chat labda kwenye simu?
Yeah. Yeah. Tuna chat, yeah. Mara nyingi hata kipindi kile nimepata matatizo ya kupigwa na ex wangu, aliamka pia akasema, akazungumza jambo hilo, unaona eh?
Oh, nice.
Kwa hiyo ni mtu ambaye ana support vitu ambavyo vya msingi. Pia naye akasema ishaye kupigwa na nini, na kuna wanawake wengine wanateseka bado kwenye maisha ya ukatili wa kijinsia, lakini bado wanaendelea kung'ang'ania. Akasema kwa nini tuamke. Nadhani unakumbuka alishaye kusema kitu kama hicho.
Yeye alisema ya.
Yeah. So ni mtu ambaye tunaongeaga, hata akija Bongo lazima atataka kula chakula changu.
Ah, unampelekea.
Yeah. Yeah, napelekaga kule nyumbani.
Oh. Na sasa hivi Nasibu unamwonaje? Haeleweki sasa. Tunasikia anataka kuoa sio nini.
Hapana, Nasibu anajitambua, anaangalia sasa mwanamke gani. Unajua katika vitu ambavyo unaambiwa usikosee ni kukosea kuoa. Yeye anatakiwa apate mwanamke anayemtaka yeye, ampende yeye, amuoe. Kama atamzalia watoto, na yani yeye tumpe nafasi achague mwenyewe, tusimpangie. Yeye ndiye achague mwenyewe. Kwa hiyo mimi atakayepata mwanamke tena akasema dada tumepata mwanamke, tutakupokea. Wala hakuna tabu. Lazima amini unasema mandhari yeye ameriziana na yule mtu, basi maisha yaendelee, kwa sababu anazidi kuwa mkubwa sasa hivi, anatakiwa kuwa na familia yake, maisha mengine yaendelee. Binafsi mimi namkubali sana.
Okay. Sawa, umelitaja tukio la kupigwa ambalo lilikuwa viral sana na sijui simu zilitaja siku hiyo ulipoliweka hadharani.
Kaka yangu niliamini nikasema sasa siku hiyo siku nikifa itakuwaje? Maana siku hiyo kuna watu walihisi mimi nimezimu, yani
Eh? Kuna simu baadhi zilikushangaza na huyu kapiga.
simu nyingi, watu wakubwa kwenye nchi sana, sina cha kukuambia.
Yeah. Sure.
Yani watu nimeamini wananipenda sana kwa kweli.
Kabisa.
Simu ziliita, yani kama ilikuwa kituo cha simu siku hiyo. Lakini niliwaambia niko tu vizuri, naendelea na matibabu, na yani watu walikuwa na hasira kweli kweli, yani kabisa. Lakini nashukuru Mungu, niliendelea vizuri na mambo mengine yakaisha. Now I'm good.
Mliamaliza kifamilia ama ilienda kwenye kisheria?
Yalienda kisheria kabisa. Yeah.
Kuna kesi kwa hiyo au?
Mimi nimeamua kusamehe tu.
Ah, okay.
Yeah. Kesi ilikuwepo ya kabisa, tunaenda mahakamani kabisa na kila kitu. Lakini nikakaa nikasema mimi ni mwanamke wa Kiislamu, ukweli anaujua kwamba ni kweli alitenda, ila ukiangalia pia na yeye maisha, najifikiria hata nikienda kumfunga, na kwa sababu alikuwa anafungwa kweli.
Ah.
Yes. Huku nyumbani anategemea na familia yake, mama yake, ana mtoto. Nikaona tu family life, kama ndio tabia yake ataendelea namna hii kwa mtu mwingine, basi Mungu atakuja kumuonyesha sehemu nyingine, lakini isionekane kwangu kwamba mimi ndio nimemharibia maisha yake. Kwa hiyo nilimkabidhi Mwenyezi Mungu, nikaamua kusamehe. Ya, kwa sababu ni tabia yake basi.
Na yeye mwenyewe alikufuata akakuomba radhi.
Ya, kwamba radhi ya.
Okay. Okay. Kwa sasa hivi umesamehe Okay.
Mimi wala sina tatizo kabisa ya.
Baadhi ya watu wamewahi kukuchora ama kukufikiria kwamba wewe ni mgomvi vile vile. Ni kweli?
Bro, mi ni mtu akinitibua mi kweli ni mgomvi.
Aha.
Ya, kwa sababu siwezi kukubali kuonewa.
Huwezi kubali kuonewa.
Kwa hivyo hakuna mtu ambaye anakubali kuonewa, labda tu uwe sasa mnyonge sana. Lakini mimi siwezi kukubali kuolewa, niko tofauti kwenye hilo. Yeah. Kwa hivyo naweza kupambania pale ambapo nitapaweza, nikishindwa basi. Yeah.
Mara mwisho umekudana na mtu lini?
Nikiwaambia hapa watu wanaweza wakasema tusiende shughuli tutapigwa. Sio uongo, ni kweli. Unajua sometimes nimekuja kugundua faida ya kuona bouncer.
Ah, okay. Unao hapa.
Lakini wasiwe bouncer wengi.
Ah, wale wasanii wanapokuwa na ni muhimu.
Basi wawili, sio wengi kama 12.
Okay. Zingine mbwembwe sasa.
Yaani zingine mbwembwe sasa.
Okay.
Yaani awepo tu labda mtu, unajua. Sasa siku hiyo nakumbuka kablaza alikuja mteja, kapiga vyombo vyake nini, hataki kulipa bili.
Ah, afu bili tu nene yani.
Yaani bili yenyewe basi nadhani hata 100,000 haikufika, ilikuwa kama kwenye 88 hivi.
Ehe.
Alikuja na watu wake wawili watatu, wakabili pale, haina noma. Sisi tunamheshimu mteja wetu bwana. Sasa alivyolewa changamoto, of course hatujui anatokea wapi na nini. Hatujui sasa mtu anafikiria nini kuanza kuleta fujo. Hapa kuna watu wengi wamekuja na heshima zao, wana familia zao, wanakula. Kaanza kubwata, anaongea, anatukana. Nikamwambia nifuata mara ya kwanza, nikamwambia taratibu, tusi tukafikia mahala fulani. Akaniambia wewe kwanza sijui nini, kaleta ile, akanirushia ile bili. I say bro.
Akarusha nini bili?
Akanirushia ile bili ile.
Oh, yeah.
Silipi. Umeelewa? Mimi nilishalipa bili. Nikamwambia umelipa bili wapi? Na kweli hajalipa bili. Maana tungesema bana muonea hapa, kamera zipo zinaonesha kila kitu.
Yeah.
Nikarudisha nyuma kamera, nikamwambia mwangalieni kuna mahali alipa bili. Hakulipa bili. Bwana brother, nilimvuta hapa nikamtia kichwa. Maana nilikuwa na hasira. Unajua kuna hasira sometimes.
Ukampa ndoo.
Nilimpa mmoja hatari amazing, kaja kuta pia kifuti. Iko pale.
Wewe?
Mbona akili zilirudi?
Ah.
Akaomba msamaha, akasema hana pesa, kesho atakuja kulipa pesa. Nikamwambia mimi sikufa, nikaita polisi.
Okay.
Polisi akaja, Akajia akaahidi, akaandikisha, kesho yake akaja hapa akiwa na heshima.
Akailipa.
Akalipa hela yangu.
I say.
Nikamwambia mimi napambana, sio masiara.
Mm.
Uje unitie loss ya shilingi 80,000 na halafu unionee kwa sababu mimi ni mwanamke, haiwezekani.
Mm.
Ananiheshimu mpaka kesho. Kwa hivyo wateja wangu mimi nawapenda sana, msiogope kuhusu story.
Ah.
Vitu hivi vinatokea na huwezi, kama huwezi kuwa nganga unaweza kudhulumiwa sana. Mimi siogopi na mkuda mtu yoyote bro.
Eh.
Kwenye hela yangu awe hey, hapatoshi.
Eh.
Hapatoshi kabisa. Hata uwe nani kwenye haki yangu tutaenda mbali.
Mm. Mm. Mtakwidana tu.
Kabisa. Mimi napenda sometimes sana kuchezesha mwezi.
Huyo ndio Shishi.
Yeah.
Ukimletea mchezo kwenye biashara yake hamtaelewana na yuko radhi kukukwida.
Ni kabisa. Ni huo ni ukweli. Kabisa kabisa. Kuna siku moja pale bro. Hii story iko nje ya Shishi Food na nini, ni maisha yangu sasa ya kawaida.
Okay.
Niko njia ya Mbagala.
Mm.
Hiyo nini naitwa daladala. Huyo dereva daladala kaja, mimi si niko nyuma, kaja kanipita trip, yani nilikuwa kama sijakuwa nini makini, nilikuwa nigonge.
Makini. Yeah.
Anakimbiza gari namna hii. Nikafikiria huyu ni nini, ana matatizo gani? Kaenda mbele kataka kugonga tena gari nyingine, pepo anakimbia, kumbe wanashindana uwahi kupata abiria.
Mm, abiria. Yeah.
Mimi nikasema huyu haiwezekani.
Mhm.
Nikamfuata na mimi kaenda kapaki mbele yake, nikafika pale nikamshusha kwenye daladala.
Mm.
Nikamwambia tia makofi. Alafu nikaenda kwenye mlango wa gari. Nikamwambia za saizi jamani, mmeona alichokifanya?
Eh. Ai.
Tumeona. Nikamwambia mmeona? Nampeleka polisi huyu. Ah bana Shishi, mchana kweupe.
Okay, mchana kweupe.
Pale alitaka kuleta madhara makubwa.
Kweli.
Unaelewa?
Mm.
Kwa hiyo na wao sijui wanawazaga nini? Wanawaza tu, yani hawawazi kama mpakiza abiria. Anything can happen, umeanguka umemwaga watu pale kwa ajili ya kuwahi abiria mmoja, wale wamepakiza abiria huko ndani zaidi ya 30.
Yeah.
Kweli?
Mm.
Ah, hapana brother. Nilishusha tia. Ah, Mungu anisamee. Ila ilikuwa ni hasira sana nikuta, kwa sababu nilifikiria ajali ninazoziona ni nyingi. Alafu ajali naona nyingine mbele yangu ifanyike kizembe.
Yeah.
Hapana.
Hakuamini Shishi huyu ananipiga mabanzi.
Hakuamini, hakuamini. Unadhani kuja kujua walijua ama ni mimi? Baadaye watu ndio wanamwambia.
Abiria walijua lakini Shilole huyu.
Na kuna siku nilikuja kucomment Instagram, watu walikuja kucomment wakaniambia tukio lilivyo.
Ah, walioshuhudia.
Shishi sina amna wewe. Siku hiyo kwa sababu wengi tulikuwa tunalalamika kwenye gari mwendo wa dereva.
Ah.
Anaandika mtu msanii, nikakumbuka, ndo naikumbuka hii story. Mtu amenicommentia ananiambia kuna siku ulikuwa fulani, ulikuwa na gari na fulani kituo cha kipindi ilikuwa Sabasaba.
Mm. Eh.
Sabasaba hiyo ndio tuko kule kipindi kitu tuna mambo haya nani ya Zamaradi Mketema tunafanya kule.
Okay. Oh yeah.
Mimi sina kuaga na banda langu. Ndio siku hiyo nakumbuka. Bana. Sema dereva wa daladala sijui hao wanakuwaga wanapewaga dei waka ama nini?
Okay, hawajali. Kwa hiyo ulikuwa mkombozi wa wale abiria, kusema afadhali bwana.
Hawaja. Wa wale watu wengine. Maana pelekwa unaitwaje ile nini neno moja anatumiaga mume wangu.
Mm.
Anaitwa nini? Anyway, nikikumbuka nitakwambia.
Okay. Interesting sana kuwa na Shilole hapa. Tungeweza kuongea mengi lakini ndio hivyo, muda hauturuhusu. Lakini mimi nikushukuru sana Shilole kwa muda huu hapa.
Yeah.
Najua nimekuleta katika muda mwingine ambao ulikuwa na mambo yako, lakini thanks kwa kutupa time na kuturuhusu kuja hapa kwenye ofisi.
Yeah. Karibuni sana, nafurahi na Mungu awabariki.
Yeah.
Mimi nimefurahi sana kuona crew nzima na nikupongeze pia kaka yangu Sky, kama ulivyosema 4 years ago tuishafanya.
Oh yeah. Shukran sana. Yeah.
Nadhani hata sikuwa hivi pia, nilikuwa kembamba.
Kabisa. Yeah. Ulikuwa umevaa t-shirt nyeusi nakumbuka siku hiyo.
Umeona?
Yeah.
Lakini sasa hizi maisha yameenda yamebadilika yote kwa sababu tunamwamini Mungu.
Mm.
Wewe pia umekuwa na crew kubwa sasa hivi, unafanya na TV, Mungu akubariki zaidi.
Yeah, thank you.
Kwa sababu unavyofanikiwa wewe, hawa pia wanafanikiwa. Riziki zinaenda zinagawana.
Kweli.
Kuna madereva hapa natumai wanaoisimamia ChillnaSky.
Mm. Kabisa.
Mimi pia ni shabiki wako namba 1 bro, ukiachilia mbali mimi ni msanii, lakini mimi ni shabiki wako kwa sababu una talent.
Shukran sana.
You have a talent. Yani hata ukiuliza maswali yako na interview zako zinaheshimika.
Asante. Mm.
Yani sio kama vi online tu vingine vikija. Yani hiyo nikupe tu pongezi kaka yangu sana na hongera.
Shukran sana, shukran. Na nashukuru kwamba umekuwa ukiniambia hivi mara nyingi.
Yeah, sana sana sana.
Au sio? Thank you so much.
Nakubali.
Dada yangu tunatoka mkoa mmoja, Wanyamwezi wote.
Yeah.
Kwa hiyo tumekumbushia na vya kukaya.
Ah, kabisa kabisa.
Asante sana ambaye tulikuwa pamoja kwenye ChillnaSky. Mimi naitwa Frederick Bundala, ilikuwa ni ST Bongo. Hadi siku nyingine tena, kwa heri.